Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa Mangulingwa TV, leo tunaletea maswali mazuri kabisa ya tiba za asili na afya kwa bora. Hivi unaifahamu hii dawa? Hii dawa hii unafahamu vizuri? Ni hivi chupa hii, umeona vizuri eh? Unaifahamu hii? Ni dawa nzuri sana ya tiba za asili, na hii dawa huwa inajulikana kwa jina la MRUTURUTU. MRUTURUTU. Hii ni MRUTURUTU. MRUTURUTU ambao ni dawa nzuri sana ya tiba za asili, na hii leo nimekuletea faida tatu za huu MRUTURUTU. Faida ya kwanza ya huu MRUTURUTU, kama ulikuwa ufahamu, ni dawa nzuri sana ya jino. Ni dawa nzuri sana ya jino. Hii MRUTURUTU ni dawa nzuri sana ya jino. Lakini faida ya pili ya huu MRUTURUTU ni dawa nzuri sana ya kutibu maradhi ya kisihiri. Sawa, maradhi yale ambayo ni ya sihiri inatibia biidhnillah, na maradhi ya mashaitani inatibia biidhnillah. Hii ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu ya huu MRUTURUTU ni tiba nzuri sana ya maradhi ya vidonda kwa wanyama, hasa ng'ombe au mifugo, hata wanadamu pia. Watu wengi ambao, kuna rafiki mmoja ambaye anakuja sana kuchukua hii MRUTURUTU kwa ajili ya kwenda kutibia wanyama wake tu. Kama ng'ombe ana kidonda kikubwa wanamuweka, na insha Allah yule ng'ombe anakuwa mwenye kupona. Kama ana mbwa, kama ana paka, kama ana mbuzi, huwa anatumia kuziweka hizi MRUTURUTU kwa mfumo maalum katika hicho kidonda, na insha Allah anakuwa ni mwenye kupona biidhnillahi taala. Ndio hii yenyewe MRUTURUTU ambayo tunaielezea. Sasa basi, kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya jino aitumie vipi hii MRUTURUTU kwa ajili ya kumtibia maradhi yake ya jino? Mfano, jino limetoboka ima meno yametoboka, hiyo la juu lile la chini, vote vile lile limetoboka, au labda jino linauma sana au fizi linauma sana, au kiasi ambacho jino muda mwingine linakuwa na mwashasha mara kwa mara, basi atumie sana hii MRUTURUTU katika hali design hii. Jambo la kwanza, naenda katika duka la dawa za asili, kwa sababu unaweza kuniuliza napata wapi? Nenda katika duka la dawa za asili, sio mpaka unifuate mimi. Nenda katika duka la dawa za asili, mwambie nipatie MRUTURUTU huu unaona hapa. Utapokuwa umepata huu MRUTURUTU, jambo la pili la kufanya katika huo MRUTURUTU, cha msingi rudi nao nyumbani, uchemshe kidogo, then baada ya kuchemsha yale maji utachemshia, tumia kusukutua. Sukutua mara ya kwanza, then chukua mswaki, pigia mswaki. Baada ya hapo sukutua, then mara ya mwisho chukua yale maji, funda mdomoni. Sawa eh? Funda mdomoni kwa muda kidogo, then baada ya hapo sukutua, achana nayo. Insha Allah fanya hivyo kwa muda siku 3 tu, ilo jino lako litakaa vizuri, na kama mdomo wako umekaa vibaya utakaa vizuri insha Allah. Kwa watu ambao midomo yao mafizi yanauma sana, insha Allah atakuwa mwenye kukaa sawa. Sawa eh? Lakini aina ya pili ya mtu ambaye anajihisi almaradhi ya kishaitani, huwa wengi wao hutumia huu MRUTURUTU kumchemshia, kisha huwa anampa kwa ajili ya kumtapisha baadhi ya vitu, au kuna baadhi ya watu wengine huchukua hii kuchanganya dawa zingine za sihiri ambazo zenye kuondosha sihiri, then baada ya hapo hutumia kuchemsha pamoja, kisha humpa yule mgonjwa mwenye maradhi yale ya kishaitani au mwenye maradhi yale ya uchawi, na insha Allah uchawi huwa unatapishwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini isitoshe kuna wale wengine ambao mifugo yao haipo vizuri, ng'ombe wao wana vidonda, wana madonda, au mtu ana donda sugu kweli kweli. Tumia hii MRUTURUTU, chukua, chemsha, then baada ya kuchemsha tumia ile maji kumwagia ile sehemu. Kwanza msafishe, mweke katika mazingira safi ya usafi, msafishe, then baada ya kuchemsha tumia kumsafishia ile sehemu, mwekee. Insha Allah atakuja kukaa sawa na hicho kidonda kitakuwa vizuri. Muhimu zingatia sana usafi, sawa eh? Lakini isitoshe ni kwamba tu hizi ni faida tatu za kwanza za huu MRUTURUTU. Faida zingine kupitia huu MRUTURUTU tutazileta katika siku za usoni, ila sasa ni kuombe kabla huja subscribe basi usisahau kusubscribe. Kumbuka hapa tunaelezea tiba za asili, ujitibu mwenyewe nyumbani kwako. Hii ni sadaka tunaielezea upate kujitibu mwenyewe nyumbani kwako biidhnillahi taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama huja subscribe usisahau kusubscribe akhi, mashallah.